Kuna mtu unaweza ukasema Yeremia alikuwa nabii kwa sababu Israeli ilikuwa taifa teule la Mungu. Sikia nikwambie, hakuna taifa ambalo sio taifa teule la Mungu. Kiujumla, Mungu alichagua Israeli liwe kama taifa la mfano, ili Israeli wakiweza kuishi kwa njia zake ayabadilishe mataifa yote yawe Israeli. Sasa hapa tulipo sasa ni kwamba inategemea ni taifa gani litatembea kwenye njia kama ambazo Israeli walitembea. Likitokea taifa hilo, Mungu atakuwa juu ya taifa hilo. Sasa anachongea ni kwamba Yeremia alikuwa ni kiumbe anayeongea madhara, kwamba hivi mnavyouza bandari, mwisho yote nchi yetu itakuja kuvamiwa. Hivi mnavyofanya kile tena kutokea kule. Yeremia alikuwa akiongea madhara ya kila kosa au ubaya ambao alikuwa anauona au ambao alikuwa anaujua. Sasa kitu ambacho unaweza ukajua, Bwana alikuwa akisema na Yeremia. Bwana alisema naye, ni Bwana kumpa ufahamu, kumpa uelewa, kumpa akili ya kufafanua ubaya na madhara ya ubaya. Ndo Bwana kusema na Yeremia. Ni Bwana kumpa ufahamu, akili, kumpa ujuzi wa madhara ya ubaya. Yeremia sio yule ambaye wewe unajua Mungu alimtokea akasema na alikujua tangu ukiwa tumboni mwa mama yako. Sio yule Yeremia. Yaani lile lilikuwa ni neno la Mungu kumshawishi Yeremia ili ajue kana kwamba yeye ana wito wa tofauti. Ila nikwambie, Yeremia alikuwa mwanadamu kama mimi au wewe ulivyo, isipokuwa yeye kuna mambo alikuwa anafahamu. Hii dhuluma haitakiwi kuwa hivi. Mungu alipita kwenye ule moyo aliyoona kwamba umoyo wa kila dhuluma, huyu mtu moyo wake unaumia, haitakiwi kuwa hivi. Mungu alipitia pale kusema nalikujua tangu ukiwa tumboni mwa mama yako. Kwa lugha nyingine ngumu ambayo ya Pentekoste mnaweza mkanichukia, ni kwamba Mungu alimzunguka Yeremia, au tuseme Mungu alimdanganya. Ndio maana Yeremia anasema Bwana uliniadaa nami nikaadaika. Maana yake Mungu alimzunguka Yeremia, alifanya kitu kana kwamba Yeremia ajijue yeye ni wa tofauti. Kumbe hapana, Yeremia ni binadamu kama binadamu wengine. Lakini kauli ile ya Mungu ya kusema nalikujua tangu ukiwa tumboni wa mamako ilikuwa inamaanisha, Yeremia, nimeona moyo wako. Yeremia, nimeona jitihada yako. Yeremia, nimeona maumivu ya moyo wako wa kuto kutulia kila unapoona dhuluma unaongea. Huo moyo nimeuona, lakini kwa kuwa wewe mwenyewe Yeremia unaogaoga, hebu ngoja niseme nilikujua toka ukiwa tumboni mwa mama yako, kwa sababu nikikwambia hivyo utajiamini, utaenda kuongea makosa kwa kujiamini, ukiamini kwamba Bwana alinijua toka tumboni. Lakini hapana, ni ule moyo wa Yeremia kusema siwezi nikanyamaza nikiona dhuluma na makosa yanaendelea ndani ya taifa hili. Ya haleluya, watu wa Mungu, ni wakati mwingine na saa nyingine Mungu amenipa neema nije niseme nawe. Na title yangu ya leo, kama ambavyo nilikwambia kwenye title iliyopita, kwamba nimekusudia na nimenia ndani ya moyo wangu, nikiwa nimeshapiga hesabu nyingi za vizazi vingi vya watu waliowahi kupita duniani, nimekusudia kuwa Nabii Yeremia wa kizazi hiki, si kwa maana ya kuwa nabii wa kuongea ongea haya ya watu wanachoita ni unabii, kutabiri tabiri, ila kuiga na kuishi maisha kama aliyoishi Yeremia. Kwanza nikujulishe maisha yoyote aliyowahi kuishi mtu kwenye Biblia. Wewe unaweza ukachagua kuishi maisha hayo na ukawa na picha hiyo, ukawa na neema na nguvu za Mungu na namna zote ambazo watu hao walikuwa nazo, kwa kuwa Mungu si dhalimu. Mungu hapendelei watu, isipokuwa watu wanakuwa wana vipaumbele fulani, watu wanakuwa na malengo fulani, watu wanakuwa na nia fulani. Zile nia, yale malengo yanawafanya waishi maisha fulani, hatimaye wanaenda kutokea kwenye picha fulani. Kwa hiyo natangaza rasmi kwamba nataka kuwa Yeremia wa kizazi hiki, na ninaona nini ndani ya maisha ya Yeremia ambacho nitakiiga au nitaishi kama yeye alivyoishi, ambacho kitanifanya
Japokuwa mimi nachokiona
nitokee kule alikotokea, nitokee kwenye mkondo ule aliyotokea.
Bwana tu,
Sitaweza kueleza vitu vyote katika klipu hii, lakini kuna maelezo mengine utakuwa unayapata kwa kadri ambavyo utaendelea kunisikiliza, kwa kuwa unabii sio kuongea zile taarifa ambazo wengi wenu mnajua kuwa ndo unabii. Halafu unabii sio kuongea vitu ambavyo wengi wenu mnadhani ni vya ulimwengu wa roho. Hapana, kule wengi ambako mnatabiriwa na kuambiwa katika ulimwengu wa roho, naona mwanadamu mwingine mwenye akili ya kawaida tu huwa anaona kwa maisha 1, 2, 3 unayoishi utaenda kutokea eneo fulani, wala sio ulimwengu wa roho, wala sio, hahitaji Roho Mtakatifu, inahitaji akili za kawaida tu. Kwa hiyo we jua swala la kuongea mabaya, madhila yanaweza yakawapata watu, halihitaji ufunuo au halihitaji Mungu ashuke juu yako, bali inahitaji tu wewe kuwa na uelewa sahihi wa kwamba jambo hili ni baya, waliowahi kulifanya lililotokea 1, 2, 3. Ndo maana ya kuwa na Biblia, kuwa na Qur'an, kuwa na hadithi za mitume. Manake kuna watu waliishi kwa uchaji, waliishi kwa kutembea kwenye njia za Mungu, walitokea kwenye sura fulani yenye utukufu, yenye neema, yenye baraka za Mungu. Lakini pia kuna watu waliishi kama akina Firauni na wakatokea kwenye namna ambazo mapigo ya Mungu yalikuwa juu ya mili na maisha yao. Kwa hiyo mimi kama mimi nimeona si mbaya kutangaza kwamba mimi ni mtu ambaye nataka niwe mtu wa aina gani. Nimepiga hesabu za siku nyingi. Nimeyasoma maisha ya Yeremia, nimeona Yeremia aliishije, na nitakueleza gharama ambazo nafahamu lazima nizilipe ili niwe mtu huyo. Na najua kwamba ni gharama, si kitu chepesi, si kitu kwamba inatokea tu, hapana, ni gharama. Nianze na kusoma kitabu cha Habakuki 2 mstari wa kwanza. Mimi nitasimama katika zamu yangu, nitajiweka juu ya mnara, nitaangalia ili nione atakaloniambia na jinsi nitakavyojibu katika habari ya kulalamika kwangu, yaani kulalamika kwangu ambako naweza nikawa namlalamikia Bwana. Mstari wa pili, Bwana akanijibu akasema, iandike njozi ukaifanye iwe wazi sana katika vibao, ili aisomaye apate kuisoma kama maji.
Wimbo huu zangu zote ya kwamba Mungu
Sasa kiujumla ni kwamba maandiko na Biblia vinaruhusu watu kutangaza ndoto zetu tulizonazo. Yusufu alivyoota ndoto alirudia tena na tena kusema nina ndoto.
kula na kuvaa. Waraka kwanza Mtume
Ndugu zake walipingana naye,
6 mstari
walisema unajifanya, walikuwa na namna nyingi za kusema hapana, wewe huwezi ukawa.
nahitaji neno vichache kutenda mema mtu,
Ila Yusufu alibaki kusema na ndoto.
ambavyo vitalitoa
Mimi naamini ya kwamba sina dhambi yoyote kutafuta kuwa Yeremia, kwa sababu Yeremia alikuwa binadamu, isipokuwa kuna vipaumbele fulani alikuwa navyo, kuna maisha fulani alikuwa nayo.
kwangu mimi ni heri, lakini machoni pako malangoni pako
Sasa naona nini ndani ya maisha ya Yeremia ambayo mimi nitayaishi pia, na yatakayonifanya niwe Yeremia wa kizazi hiki.
Aina yoyote ya elimu, ningekuwa na aina yoyote ya cheo,
Jambo la kwanza, Yeremia alikuwa ni zao la familia ya kikuhani na yeye mwenyewe alikuwa ni kuhani.
nikawa mbali Kristo,
Kuhani ni nani? Kwanza mimi mwenyewe nimeandikiwa ya kuwa mimi ni uzao wa kifalme, ukuhani mtakatifu.
yaliyoko ndani ya moyo wangu kwa jina la Yesu.
Nimeandikiwa, kwa hiyo tayari naingia kwenye sifa za Yeremia. Lakini kuhani ni mtu wa namna gani? Kuhani alikuwa ni mtu anayepatikana sana hemani. Kuhani ni mtu anayepatikana sana hemani ili awe majibu ya maswali ambayo watu watakuja kwa Mungu au watu watakuja hekaluni ili wapate msaada kutoka kwa Mungu. Kuhani sifa yake alikuwa anapatikana sana hemani. Hilo eneo mimi kupatikana sana hemani sio moja kati ya eneo ambalo ni tatizo, ni kazi nyepesi sana. Lakini mimi naona kukaa, uwezekano wa mimi kukaa sana kanisani ili kuzaa maisha ya haki, maisha yaliyonyoka na kuzaa moyo mwema, kwa sababu Yeremia hakuwa kama wa manabii wetu wanatabiri tu, wanatabiri magari, wachumba, hamna. Takueleza Yeremia alikuwa anatabiri nini. Lakini Yeremia maisha yake ya ule utabiri aliyokuwa anatabiri ulikuwa ni utabiri uliozaliwa na kukaa sana hemani. Ulikuwa ni utabiri uliozaliwa na moyo fulani wa kuona dhuluma na namna hizi zinazoendelea ndani ya nchi hii sio sawa.
Nilichopoteza
Sasa mimi nitakaa sana kanisani ili kuzaa maisha ya haki na kujenga moyo wa kuwa mwema. Nisome Yeremia 1, mwito wa Yeremia ulivyokuwa na Yeremia alikuwa kiumbe wa aina gani? Yeremia 1. Yeremia 1:1, maneno ya Yeremia mwana wa Hilkia, mmoja wa makuhani waliokuwa katika Anathothi katika nchi ya Benyamini, ambaye neno la Bwana lilimjia katika siku za Yosia mwana wa Amoni mfalme wa Yuda, katika mwaka wa 13 wa kumiliki kwake. Tena lilikuja siku za Yehoyakim mwana wa Yosia mfalme wa Yuda, hata mwisho wa mwaka wa 11 wa Sedekia mwana wa Yosia mfalme wa Yuda, hata wakati ulipochukuliwa mateka katika mwezi wa 5.
katika wewe fanya kwa hesabu waliofanya
Kwa Yeremia alikuwa ni zao la familia ya kikuhani, ni zao la watu wanaopatikana sana hemani, kwa sababu hemani ndipo mahali pekee panaweza kumzaa mwanadamu halisi.
kanisani
Hemani ndipo mahali panapoweza kumzaa mwanadamu mwenye fikra za kutaka kuwa alivyotakiwa kuwa.
mimi
Hilo ni jambo la kwanza.
ni majibu ya maisha yao
Lakini jambo la pili,
pata kwenye mali, pesa na utajiri
Yeremia kutokana na ule moyo wa kukaa kanisani au kukaa hemani muda mrefu,
maisha yao watapata kwenye kuoa,
fikra zake na mawazo yake yalibadilika.
nyumba nzuri, gari
Fikra na mawazo ya mtu yanapobadilika sana, yule mtu anaanza kuvaa uungu, anaanza kuwa sio tena
chagua
ananena, anatazama kibinadamu, anaanza kuwa na saikolojia ya kimbingu. Kwa hiyo wewe unajua
atazaliwa mimi
yako mazingira ambayo
nami
wakisema Yeremia, Bwana akaniambia unaona nini? Manake ufahamu wako wewe Yeremia unaelewa nini juu ya hichi kinachoendelea?
au chochote
Ufahamu wako wewe Yeremia unaelewa nini juu ya dhuluma na mambo haya yanayoendelea?
yule mimi utisho
Unaona nini? Haikuwa ni Bwana anashusha macho ya rohoni. Macho ya rohoni ni macho haya tunayoona. Macho ya rohoni ni uwezo wa fikra Kutazama kwa namna ambayo ni tofauti na ulimwengu utazamavyo.
navyo ni vizuri
Hapa kulikuwa kuna makuhani, kulikuwa kuna manabii, kulikuwa kuna wafalme, lakini wote hawa hawaioni dhuluma inayoendelea ndani ya Israeli, isipokuwa Yeremia ambaye kukaa kwake hemani kumebadili ufahamu wake. Yeremia ndio anajiuliza hii kitu ni kitu gani? Unasikia neno la Bwana likamjia, unaona nini? Ufahamu wako wewe Yeremia, unaona nini juu ya mambo haya? Naona dhuluma inaendelea ndani ya nchi, nami siwezi nikatulia. Yeremia alikuwa ni mtu ambaye alikuwa akiongea madhara ya kosa au ya kila kosa na ubaya ambao aliona au alijua unafanyika ndani ya Israeli. Nikumbuke jambo moja ya kwamba kuna mtu unaweza ukasema Yeremia alikuwa nabii kwa sababu Israeli ilikuwa taifa teule la Mungu. Sikia nikwambie, hakuna taifa ambalo sio taifa teule la Mungu. Kiujumla, Mungu alichagua Israeli liwe kama taifa la mfano, ili Israeli wakiweza kuishi kwa njia zake ayabadilishe mataifa yote yawe Israeli.
Pesa mbili tatu nazo
Sasa hapa tulipo sasa ni kwamba inategemea ni taifa gani litatembea kwenye njia kama ambazo Israeli walitembea. Likitokea taifa hilo, Mungu atakuwa juu ya taifa hilo.
japokuwa mimi
Sasa ninachongea ni kwamba Yeremia alikuwa ni kiumbe anayeongea madhara, kwamba hivi mnavyouza bandari, mwisho yote nchi yetu itakuja kuvamiwa. Hivi mnavyofanya kile tena kutokea kule. Yeremia alikuwa akiongea madhara ya kila kosa au ubaya ambao alikuwa anauona au ambao alikuwa anaujua.
mabinti
Sasa kitu ambacho unaweza ukajua, Bwana alikuwa akisema na Yeremia. Bwana alisema naye, ni Bwana kumpa ufahamu, kumpa uelewa, kumpa akili ya kufafanua ubaya na madhara ya ubaya. Ndo Bwana kusema na Yeremia. Ni Bwana kumpa ufahamu, akili, kumpa ujuzi wa madhara ya ubaya,
na pesa ninayo
kwa sababu mwanadamu alitakiwa awe Mungu. Mwanadamu alitakiwa atazame kama Mungu. Mwanadamu alitakiwa anene kama Mungu. Nia yake mwanadamu ni Mungu 100%. Yako maandiko yanasema kwamba kama vile Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu, nanyi ndivyo mnavyotakiwa kuwa wakamilifu. Yako maandiko, Yohana anasema kama vile walivyo kule mbinguni ndivyo na sisi nasi tulivyo ulimwenguni humu. Hatufanye sio ndivyo na sisi nasi tulivyo, ndivyo na sisi nasi tunavyotakiwa kuwa ulimwenguni humu. Kwa tunaishi ili tukue, tufikie level na kimo kile. Sasa nikwambie jambo kwamba Yeremia sio yule ambaye wewe unajua Mungu alimtokea akasema na alikujua tangu ukiwa tumboni mwa mama yako. Sio yule Yeremia. Yaani lile lilikuwa ni neno la Mungu kumshawishi Yeremia ili ajue kana kwamba yeye ana wito wa tofauti. Ila nikwambie, Yeremia alikuwa mwanadamu kama mimi au wewe ulivyo, isipokuwa yeye kuna mambo alikuwa anafahamu. Hii dhuluma haitakiwi kuwa hivi. Mungu alipita kwenye ule moyo aliyoona kwamba umoyo wa kila dhuluma, huyu mtu moyo wake unaumia, haitakiwi kuwa hivi. Mungu alipitia pale kusema nalikujua tangu ukiwa tumboni mwa mama yako. Kwa lugha nyingine ngumu ambayo ya Pentekoste mnaweza mkanichukia, ni kwamba Mungu alimzunguka Yeremia, au tuseme Mungu alimdanganya. Ndio maana Yeremia anasema Bwana uliniadaa nami nikaadaika. Maana yake Mungu alimzunguka Yeremia, alifanya kitu kana kwamba Yeremia ajijue yeye ni wa tofauti.
kwako Mungu Mungu Usinipe vitu vingi vitakavyonifanya nitoke machoni pako.
Kumbe hapana, Yeremia ni binadamu kama binadamu wengine. Lakini kauli ile ya Mungu ya kusema nalikujua tangu ukiwa tumboni mwa mamako ilikuwa inamaanisha Yeremia, nimeona moyo wako.
Niweze chakula na kuvaa, kama Mtume Paulo alivyosema katika waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Timotheo sura 6 mstari wa 6 hadi mstari wa 10.
Yeremia, nimeona jitihada yako. Yeremia, nimeona maumivu ya moyo wako wa kuto kutulia kila unapoona dhuluma unaongea, huo moyo nimeuona.
Nahitaji na vichache tu vya kunitosha kula na kuvaa na kutenda mema, ili nisimlemee mtu.
Lakini kwa kuwa wewe mwenyewe Yeremia unawogawoga, hebu ngoja niseme nilikujua toka ukiwa tumboni mama yako, kwa sababu nikikwambia hivyo utajiamini, utaenda kuongea makosa kwa kujiamini, ukiamini kwamba Bwana alinijua toka tumboni.
Lakini sina haja ya kuwa na vitu vingi ambavyo vitanitoa machoni pako. Mimi nina hela isiyo na vitu, lakini nikaendelea kudumu kubaki machoni pako na kungoja daima. Na maisha ya kuacha dhambi na uchafu ya kuvaa na kungoja mlangoni pako ni maisha yatakayofanya niwe na mwisho wenye mshindi, wenye heshima, wenye baraka, wenye neema, kuliko ningekuwa na aina yoyote ya elimu, ningekuwa na aina yoyote ya cheo, ningekuwa na aina yoyote ya mafanikio na nikawa mbali nawe.
Lakini hapana, ni ule moyo wa Yeremia kusema siwezi nikanyamaza nikiona dhuluma na makosa yanaendelea ndani ya taifa hili. Sasa nachokwambia, hizi kauli zote za Mungu kusema usiogope, niko pamoja nawe, zilikuwa ni kauli za Mungu kumjulisha Yeremia mawazo unayowaza ndiyo mimi Mungu ambavyo huwa nawaza, isipokuwa nilikuwa natafuta ni nani nimuone ndani ya Israeli atafutaye kwa haki.
Hii ni dua yangu kwako, ninakusihi yazungumze hayo yaliyoko ndani ya moyo wako kwa jina la Yesu.
Nilivyokuona wewe, nimekuja kukupampu, nimekuja kukutia moyo. Sasa mimi sisubiri tu Mungu wa mbinguni aje anishukie. Mimi ninachojua Mungu ni wema. Mungu sio hizi dhuluma zinazoendelea, kukiwa kuna makuhani, kuna manabii, kuna watu kadha wa kadha waliostahili kunena, wanakaa kimya. Mungu sio hizi dhuluma. Mungu ni wema. Mungu ni ubinadamu. Mungu ni utu. Mimi sisubiri Mungu aje aniambie kuwa aliniona tangu nikiwa tumboni mwa mamangu. Mimi najua ya kwamba haya ndio Mungu, haya ninayotakiwa kunena ndio Mungu, haya ndio binadamu, haya ndio levo ya juu ya upendo wa Mungu ya kutaka wanadamu wote tuishi kwa haki. Na alimadamu hatuishi kwa haki, ni kweli mtu mwenyewe anaweza akawa anataka kuishi kwa haki, lakini kunaweza kukawekwa manyapara wanaolazimisha hao wanadamu wasiishi kwa haki. Mimi kuongea ili hao manyapara waache huo ukatili, huyo ndio Mungu, ndio neno la Mungu, ndio namna ambayo Mungu aliona ndani ya Yeremia, akawa ameingia ndani yake ili kumsemesha na kumtia moyo. Aina pili ya maisha ambayo Yeremia alikuwa nayo ni maisha ya kuongea makosa. Ni maisha ya kuongea makosa ya kila alipoona pana makosa, bila kujalisha Mungu alidhihirika kwa namna gani. Yeye alichojua, mimi ndo ujue my dear Yeremia toka, yani hata hii unajua wewe kuitwa hii ni hapa tu wanasema aliitwa, lakini huku mbele ni ufahamu. Unasikia neno la Bwana likanijia, ni ufahamu ulikuwa unamjia. Jambo moja mbili tatu lina madhara, ndio neno la Bwana. Kwa kuwa yeye aliitwa aseme yale ambayo hayaendi sawa. Nikusomee kidogo hapa kitabu cha Yeremia 1 mstari wa 4. Neno la Bwana lilinijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa. Nani ambaye kabla hajaumbwa Mungu alikuwa hamjui? Kama wote tumeumbwa na Mungu, nani ambaye kabla hajaumbwa Mungu alikuwa hamjui? Kwa sababu ujue hizi ni propaganda za Mungu kumlaghai Yeremia, kana kwamba Yeremia ajue yeye ni kiumbe wa ajabu sana. Lakini ukweli na wasia, kilichokuwa cha ajabu ndani ya Yeremia ni mawazo aliyokuwa anawaza juu ya Israeli, juu ya taifa lake. Neno la Bwana liingia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa. Nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Ndipo niliposema, ah, Bwana wa Mungu, tazama siwezi kusema, maana mimi ni mtoto. Lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakaye kutuma kwake, nawe utasema kila neno nitakalo kuamuru. Usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi niko pamoja nawe nikuokoe, asema Bwana. Ndipo Bwana akaunyosha mkono wake akanigusa kinywa changu.
Nyumba nzuri,
Bwana akaniambia, tazama, nimetia maneno yangu kinywani mwako.
kiwango
Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Angalia, nimeliweka neno langu kinywani mwako, ni wewe ndo utakayeongea. Nimeliweka neno langu kinywani mwako, manake angalia, nimekupa ufahamu wa kuweza kupambanua baya hili lina madhara gani. Angalia, nimekupa uelewa ukayafafanue kila mabaya. Hilo ni jambo la pili la maisha ya Yeremia. Jambo la tatu, Yeremia alikuwa na maisha ya haki au maisha ya utakatifu, yaani kufanya alichotakiwa kufanya.
Mika na kuogopa
Jambo la kwanza ni kwambia Yeremia alikuwa ni zao la kukaa sana imani. Jambo la pili, Yeremia alikuwa akiongea kila alichokuwa anajua kwamba hiki sio sawa, bila kujalisha Mungu atatokea kwa kiwango gani. Tatu, Yeremia alikuwa na maisha ya haki, yaani kufanya alichotakiwa kufanya.
kama napoteza chochote
Nikwambie tu kwamba kwa kipande
isipokuwa naiona
kikubwa, kwa sababu Yeremia alikuwa anaongea makosa kuanzia wafalme, makuhani na manabii wenzake wa uongo. Kiujumla ni manabii wa uongo, sio manabii wenzake. Kwa hiyo yeye alikuwa nabii wa kweli, wengine walikuwa manabii wa uongo. Nikwambie tu jambo kwamba kipande kubwa cha watu ukiona hawaongei makosa ya watawala au ya manabii wengine au ya makuhani, ujue wao wenyewe wana maisha machafu. Lakini mimi kwa maisha ya ibada ninazofanya, malezi ninayolelewa, mafundisho yanayofundishwa ni maisha ya wazi yanayoweza kunizaa kuwa mtu wa haki, kuwa mtu mwenye nia, mwenye dhamiri njema, mwenye mawazo mema, mwenye hisia njema. Kwa sababu mwisho yote ukiona hao manabii hawaongei kila uchafu, ni kwa sababu anajua kuna mabinti walizini nao, ni kwa sababu anajua kuna uchafu fulani waliwahi kufanya, kuna rushwa fulani waliwahi kula, kuna namna fulani kadha wa kadha za uchafu na machafu waliowahi kufanya. Ndio maana hawana ujasiri wa kuongea mabaya ya watawala, kwa sababu anajua watawabana kwenye ubaya waliowahi kufanya.
pesa mbili tatu nazopata
Nasema nimekuja mbele yako kutangaza ndoto ya kuwa na kusudio la kutaka kuwa Yeremia, kutangaza ndoto ya kuwa na kusudio la kutaka kuwa Yeremia wa kizazi hiki.
na zaidi sana
Klipu inayokuja nitakuelezea gharama ya kuwa Yeremia, gharama ya kuwa Yeremia, gharama gani ambazo nafahamu kwa vyovyote vile ndio maisha ambayo nitaanza kuyaishi, kwa kule kuanza kuchambua kila kosa atakalofanya mtawala, atakalofanya kuhani, atakalofanya nabii wa uongo. Gharama nitakayopitia ndiyo ambayo nitakuja kuchambulia kwenye clip inayofuata.
ambazo zingeisha
Hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliyetoka nyikani, anayetafuta kuwa Yeremia anaishi. Tengenezeni njia ya Bwana na anyosheni mapito yake,
ya pombe kali
kwa maana Bwana yu karibu kuja. Heri kila mtu ambaye atafungwa, atateswa, atauawa katika Bwana tangu sasa, apate kupumzika baada ya tabu zake, kwa maana Bwana yu karibu kuja.
chochote kwako
Maranatha.
ni mwenye faida kubwa. Mali na pesa ninayoitafuta ikitumika kwa utukufu wako, najiona ni mwenye heri katika maisha haya na hata yale ya baadaye. Na ndiyo maana na kwamba Mungu ukaze moyo wangu, ujue wema ndio maisha yangu, nisiwe na maisha mengine nje na maisha ya wema. Hata baba zangu hawakunenwa kwa rekodi ya vitu vya maisha haya, lakini walinenwa kwa rekodi ya kuwa ni watu wasio na wingi wa vitu vya maisha haya, lakini mioyo